Mwisho wa siku nafikiri Zari atakuwa anajiuliza maswali mengi sana. Hivi Diamond Platnumz huwa anapendelea muonekano wa aina gani sasa kwa mwanamke? Kwa sababu hili la Zuchu nafikiri limekuwa pigo sana kwa upande wake. Unajua Zuchu ni aina tofauti kidogo ya wanawake ambao Diamond Platnumz amedate nao, lakini pia Diamond Platnumz ukimfuatilia wanawake ambao wanadate nao bwana, wapo kwenye aina fulani hivi ya modeling, sio wembamba sana wala sio wanene sana, au vipi bwana? Sasa hili la Zuchu nafikiri Zari ni kama hajakubaliana nalo kabisa, anachokifanya kupitia Insta story yake, na ukizingatia mwezi wenyewe ndo kwanza umekuwa na stress kibao, nafikiri kwa upande wake. Unafikiri taarifa za Diamond Platnumz kufunga harusi na Zuchu ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii zitakuwa zinamwacha salama ndugu yetu Zari kweli? Hapana, kuna kitu ambacho hakipo sawa kwa upande wake ukimtizama. Sasa kumekuwa na jambo ambalo linaendelea kwenye mwili wake bwana. Kuna comment nyingi nyingi za wadau hapa ambazo zinakataa kabisa, yani watu wamekataa kabisa eti kwamba The Boss Lady bwana, hii shape walikuwa nayo toka mwanzo, ni kama ameiforce alafu imebuma hivi. Na nimeona pia ndugu yangu Juma Lokole ameamua tu kwenda direct na kusema mama amebuma au vipi, sijui ni stress au vipi. Sasa nitakupa chache hapa alafu nikuelekeze ni kitu gani ambacho kinaendelea. Faraja the New anasema Zari hapitwi na kitu bwana, naye anaenda na wakati, kazi tu kushindana na kina Mobeto wapi Turkey au vipi? Nafikiri anazungumza kwamba hapa Zari Uturuki imehusika. Kuna bode ambayo inaonekana nayo Zari bwana sasa hivi, ukimtizama hapo utagundua kwamba kuna vitu ambavyo ni kama vimeongezwa hivi kwenye mwili wake, amebadilisha, lakini kama vitu vimekataa. Sasa sijui ni nini hiki jamani. Amy Steve 6 anasema muulizeni Munalavu naye kaumbuka kitandani sasa hivi. Nafikiri ni taarifa pia za Munalavu ambazo tulikusogezea hapa hapa Gossip Unlocked bwana we, kutokana na haya mambo ya surgery na nini. Inahusishwa kwamba Zari bwana hapa amepiga surgery moja matata sana ya kubadilisha muonekano wa mwili wake. Kitumbo fulani kimeingia ndani sana, halafu shepu imeongezeka kidogo, unajua yani amejiongeza wembamba fulani hivi hatari sana. Grace Salakikia yeye anasema kaumbika sasa hivi, da alivyokuwa Bongo angekuwa na hii shepu tungejuta. Yani kuna hii shape ambayo amekuwa nayo Zari mpya imewashangaza watu wengi sana. That's why unaona watu wana doubt hapa kwamba angekuwa Bongo ingekuwa hatari. Bwana. Yuko mwingine anaitwa Glow Naturals, yeye anasema mbona ghafla sana yani hii shape ya Zari bwana ni imekuja ghafla sana. Sasa watu wanashtuka ni nini ambacho kinaendelea. Jamaa anaitwa Jasmine, yeye anasema Mondi haeleweki, alikuwa anapenda misambwanda kina Zari na tukinao wakawai Uturuki, eti sasa hivi kabadilika, anataka flat screen kina Zuhura. Kweli dunia kigeugeu. That's why nimekuambia kwamba inawezekana pia Zari akawa haelewi huyu jamaa anapenda wanawake wa aina gani, kwa sababu yeye alikuwa mtu bwana, alikuwa na mzigo wake, lakini Chibu akampiga chini. Sasa hivi yuko na piskali kidogo hii Zuchu nyembamba fulani. Sasa hapa hata Zari haelewi huyu bwana kitu gani anapendelea. Nafikiri inampa stress mama, au vipi? Wewe unasemaje? Pia unaweza kudropisha maoni yako kupitia press ya maoni hapo down hapa Gossip Unlocked, tukashare pia mawazo au vipi? Official Jani anasema sio kwa ubaya, ila makalio zake zimekaa vibaya. Nafikiri ni hizi ambazo zinaonekana sasa hivi Zari kuwa nazo. Bwana we, nimesema mambo ni mengi na Zari bwana anazidi kutushangaza kwa mambo ambayo yanaendelea. Miss Junior anasema sio kwa kalio hilo jamani, hizi surgery hizi. Basi sawa mtazamaji, ngoja kwanza tuclear vitu hapa. Mimi natamani uniandikie maoni yako kupitia press ya maoni hapo down na hapa hapa Gossip Unlocked. Pia unaweza kumpa shout kibao Zarina Hassani the Boss Lady kwa shape mpya ambayo tunaiona sasa hivi. Hatujui ni vitu gani vimetokea. Wenzetu sijui mnakusana na nini mpaka bode zenu zinakuwa hivi. Niko press kidogo, upepo hapa na pale, lakini naamini kabisa tunaelewana vizuri kupitia hiki ambacho kinaendelea kwa mama yetu huyu Zari the Boss Lady, kwa kitu ambacho amekifanya kwenye bodi yake hapa. Sasa muonekano umekuwa mpya kabisa bwana. Kuna mtazamaji hapa amesema muulize Munalavu hizi mambo zao za surgery. Nilikufahamisha pia kilichomkuta dada yetu. Inasadikika bwana zimemgeuka. Sasa sija confirm wala sija conclude kwamba ni kweli Zari amegonga surgery hapa. Tumpe muda Kwa sababu hizi bode bwana, sijui, lakini hapa ndani kuna washikaji wanasema hajafanya surgery lakini amepiga kigodoro fulani hivi. Ukicheki ile kalio la Zari time hii ndugu yangu, ni Hamisa fulani hivi anakuja kuja au vipi? Ndio maana kuna mshikaji hapa amesema Zari bwana anaacha kufanya maisha kwamba umri umeenda, yeye anang'ang'ana tu kung'ang'ana na kushindana na kina Hamisa Mobetto kwenye mitandao. That's why pia nikasema unahisi Chibu Dangote atatumia muda gani kusahaulika kwenye kichwa cha mama Zari the Boss Lady? So press ni yako pia, unaweza kuniandikia hapo down, press ni moja tu na ukaniambia unadhani ni kitu gani ambacho kitamsahaulisha Zari kwa Chibu Dangote, yani aweze kumsahau kabisa bwana Nasibu Abdul, kwa sababu mama yupo kwenye mashindano na mashindano ndo hayo tunaona shepu limechange kabisa, lile la kwanza sio la sasa hivi. Sasa hivi ameamua kuwa kimodo na tunaambiwa kwamba amekuwa hivyo ni kwa sababu tu ya bibie Zuchu kuchukua penzi lake. Unajua juzi Juma Lokole alisema hivi, Zuchu umewezaje kumng'oa Diamond Platnumz kwa watu kama kina Zari, kina Wema, kina nani Manguli hawa na watu wenye miili yao, afu aje adate na wewe, na yuko serious anataka kufunga harusi kwa sababu taarifa za barua tumezipokea bwana, au vipi? Mimi naitwa Samba, see you next time, I will be back here.